Kitakachotokea kabla mwaka hujaisha ni zaidi ya alivyochana vazi Sauli la Samueli. Mimi kama mtumishi wa Mungu namrushia roho ya makosa. Akiamka amekosea, akilala, akiongea, akinyamaza, akipanda gari, akipita kwenye msafara. Hakuna mtu aliyekatana na Bwana akawa salama. Mungu ndiyo mwamuzi wa mwisho wa dunia hii. Uwe mfalme, uwe raia, uwe mweupe, uwe mweusi, Mungu anachagua mweke huyu, amtupe huyu, amshushe huyu, ampandishe huyu, amkatae huyu, amlete huyu. Ningekuwa labda ningekusomea andiko, ningekwambia andiko mojawapo kukataliwa na Bwana ni kumwacha Mungu Yehova na kuiabudu miungu. Nikusomee moja tu, namalizia tu, wala sio sana, hata sio sana, moja tu. Samueli wa kwanza sura 12 mstari wa 10. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi, lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Mnamwacha Bwana mkawatumikia Mabaali na Maashtorethi, Mungu akawapiga. Kilichowasaidia baadaye wao wakamlilia Bwana, wakaamua kurudi kwa Bwana, wamtumikie Bwana. Solution ya Mungu kukataa ni kuiacha miungu, kuacha machifu, kuacha waganga na kurudi kumtumikia Bwana. Kufanya maovu machoni pa Bwana, hakuna mfalme aliwahi kuishi. Wafalme wa Israeli wote walimwacha kumtumikia Bwana, Mungu aliokataa mmoja baada ya mwingine, wakapotea wote. Nikuongezee. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 7 inasema, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi. Wakamsahau Bwana, wakawatumikia miungu wengine. Kwa hiyo inahesabika walifanya maovu machoni pa Bwana kwa kumwacha Mungu na kuwatumikia miungu wengine. Hujaelewa? Na kuongezea mbona? Sura ya 2 Waamuzi mstari wa 11. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Maovu machoni kwa Bwana ni kuwafata waganga wa kienyeji ukamwacha Mungu. Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6. Sura ya 10 mstari wa 6. Sura ya 10 mstari wa 6 inasema, kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakasumbua na kuonea wana wa Israeli mwaka huo. Nimalizie useme hivi, sikiza nikwambie kitu. Unapoona rais wa nchi badala ya kuwaita maaskofu na wachungaji atake sauti ya Mungu, anawaita waganga hadharani, anawaita Ikulu. Huku ni kutenda maovu machoni pa Bwana.
Nimesemaje? Hujanisikiliza? Tunafanyaga uovu, lakini huu unaitwa kufanya maovu machoni pa nani? Kuacha Mungu Yehova na kuitumikia miungu mingine. Dhambi hiyo Mungu waga hasazi mtu. Waulize wafalme wa Israeli wote waliofanya hivyo, hakubaki hata mmoja. Mfalme aliyefanya mema akaenda njia za Bwana alitawala miaka mingi. Mfalme aliacha njia za Bwana akaabudu miungu, hakutawala miaka mingi. Mnanielewa? Mnielewi? Hawa nakwambia, hawa walipomwacha Bwana, walipomwacha kwa kuiabudu miungu mingine, Mungu akawatia nguvu adui, akamleta mtu mwingine mwenye nguvu kuliko wao. Kilichofuata ni mateso, kilichofuata ni kufuta ufalme, ni kumilikiwa. Yaani kuna vita nyingine pigana, Mungu amemleta adui na amemtia nguvu. Utafyekea wapi hapo? Adui utamfyeka wewe? Katiwa nguvu na nani? Na Bwana. Unamfyeka wapi? Vunja, haribu, utafyeka wapi? Adui katiwa nguvu na Bwana kutesa. Dawa pekee ni kulia, nitegemea mimi. Baada ya maneno yangu, angeita maaskofu wachungaji, tuliombee taifa letu hivi. Angeita wachungaji, jamani, tutake dua kwa Bwana, tumefanya maovu mengi, tumemwaga damu za watu wengi. Taifa lingepona. Sasa hii inaitwa nguruwe kajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe.